Kipindi kipya kitachokuwa kinaonyesha mwelekeo wa vipindi vinaotarajiwa kuja. Angalau kwa mwaka tufanye mara tatu. Tumeanza kuonesha kwa maana ya kuweka cheti kinachomuonesha au kinachotoa taarifa kama muhusika anatambulika kwenye mamlaka husika kuwa yeye ni positive au anatumia dawa zinazotambulika za kufubaza VVU. Tunaweka pale kuonesha mtu huyu sasa tayari ni muumini wa kula karanga au ni mtu anaoishi na VVU katika safari yake ya maisha. Ndio lengo la kuweka kadi ile pale. Lakini hatuweki jina lake, lakini tunaweka utambulisho kwa namba kwa sababu ya kuficha siri ya muhusika. Lakini tunaweka maelezo yake kabla hajala dawa, alikuwa anasumbuliwa na nini, uelewa wake ukoje, taaluma yake ikoje, ameoa au ameolewa au hajafikia umri wa kuoa au ni mtoto, jamii iweze kujua hilo. Lakini makusudio ni nini? Maana ya kuweka hivi ni kutazama ufahamu wake ukoje, anajielewa na anaelewa tatizo alilokuwa nalo au vipi. Kama leo nimekutana na mzee wa miaka 66, hana analojua na kala karanga takriban miaka 10. Yuko yeye na mkewe, mkewe bado binti mdogo, lakini kinachomsumbua mkewe ni kutumia karanga zimemletea madhara ya kuwa na kitambi kikubwa mno ambacho yeye kinamkaraisha. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, mtu huyu amekerwa na nini juu ya matumizi ya karanga? Amekwenda kwenye viongozi wa dini au amekwenda wapi, au ameenda kwa daktari gani au kwa mganga gani, ili tuweze kujua ni namna gani amehangaika kutafuta suluhisho ya changamoto inayomkabili. Amepata mafanikio au hakupata mafanikio? Huyo aliyomsaidia alikuwa anajua anachofanya au alikuwa hajui anachofanya? Walikuwa wanapima nini au walikuwa hawapimi nini? Hii itatusaidia kujua. Lakini tunataka kujua zaidi ni changamoto gani inayomkabili kwa kipindi kirefu mno na namna gani hakupata suluhisho. Tunataka kulijua hili. Lakini tunataka kuona wakati sisi tumempokea tarehe ngapi, akiwa na changamoto ngapi, akiwa na ufahamu gani kwenye tatizo alilokuwa nalo. Anatumia dawa ndani ya wiki moja au wiki mbili, tumemtoa wapi, tumempeleka wapi? Ili ni jambo muhimu tunataka kujua kutoka kwake. Lakini tunataka kuijulisha umma au kujulisha umma duniani kuwa tuna nguvu ya kiasi hii kwenye changamoto haya yanayowakuta watu. Si uongo, ukitembelea YouTube yetu ukiandika kuishi bila VVU, hakika ni mwendawazimu peke yake au ni kibaraka kwa jina maarufu chawa ndio anaweza akakataa ukweli uliodhihiri kwa wazi kabisa. Maelezo yanayojitosheleza au yanayozungumzwa na wagonjwa takribani 5, 6 kwa siku au 10 yanatosha kukujulisha kuwa T.R.Msigwa nguvu yake ni ya namna gani kwenye kupambana na matatizo yanayowakabili binadamu wenzake katika safari ya maisha. Lakini ni salamu tosha kwa Waafrika na wasiokuwa Waafrika kuwa njia pekee ya kuwasaidia binadamu ni dawa isiyokuwa na kemiko, isiyopita kwenye sumu za viwanda. Ndio njia pekee ya kuufanya mwili kutoka kwenye changamoto na kubaki mwili salama. Leo nilikuwa nikiongea na dada mmoja anaishi Tanzania, lakini hupenda kwenda nje ya Tanzania kutembelea familia yake. Wamempima kote, wamegundua hana protini yoyote katika mwili. Swali lililokuja kwake, je, ulichomwa sindano ya korona? Ndio swali aliloulizwa katika mataifa ya nje. Ina maana waliochoma walikuwa hawajui madhara yake, au waliambiwa hakuna madhara yoyote, au hawakufanya tafiti ya kutosha kujiridhisha, au ndo ile Tufanye kwa sababu bwana mkubwa ametaka tufanye hivyo. Lakini jawabu na njia pekee ya kumfanya awe salama ni 4A9. Sukari yake kwa mujibu wa kauli yake, kama hali vitu vya sukari, sukari inapanda. Yaani kama anakula vitu vya sukari, sukari inapanda. Kama hali vitu vya sukari inashuka mpaka 5, wakati mwingine inashuka zaidi, kwa sababu mwili wake umekosa kinga maalumu katika mwili wake. Jawabu pekee ni 4A9. Na walio wengi zaidi wanatembelea na kuona tija inayokithiri kwenye 4A9. Ni wakati wangu kukualika wewe unaonitizama sasa na utakayenitizama baadaye kuwa njia bora ni kutumia 4A9. Unaweza ukanitafuta kwa 0752 81 90 47 au ukapiga aina nyingine ya mtandao 0713 646691. Ukawa karibu nami kwa maana ya kuulizana maswali na kusikiliza shida zako kwa ufanisi na kuweza kuzitolea jawabu ya kutosha katika kila sekta nitakayoulizwa kwa wakati wowote ule. Changamoto iliyokuwepo, unaweza ukanipigia nikawa na kazi nyingine, nikakupa muda wa dakika 10 au 20, kwako ikawa kero na ukaona ni mtu ambaye hapokei simu kwa wakati, anachelewa kujibu simu. Usifikiri hivyo. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Kwa nini nakwambia unafikiri makosa? Historia ya HIV Tanzania ni zaidi ya miaka 40. Tuna wasomi, tuna madaktari, tuna wanasayansi, tuna kila watu katika taifa la Tanzania. Watu wengi waliojitokeza hadharani kusema kuna suluhisho, ukimwi wenyewe hawaujui. Ndiyo maana tukichukua maelezo ya wahusika, anakwambia nilikwenda kwa dokta fulani, unamuuliza ulikuwa unapima kitu gani? Hajui na hapimi chochote. Anakwambia nenda kapime. Ukienda kwa kiongozi wa dini wa imani fulani, anakwambia nimesha kuombea, nenda kapime. Anakwenda, hakuna kitu ambacho kinatokea. T.R.Msigwa pekee, utaki ndo hivyo na usitaki ndo hivyo, ndo ukweli ulio wazi kabisa. Ndio mtu pekee alionyesha kwenye mamlaka husika ni namna gani tumepata wazo la kuweza kuondoa ule mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive na watu tofauti tofauti na kupeleka kwenye YouTube. Vijana wengi wamekuja kuona sasa hii ni fursa na wao wanaweza wakaitumia. Lakini ukiwauliza wazo ulipata wapi, ulifanyaje na ukafikia katika lengo hilo, jawabu ni gumu mno, halipatikani. Kazi yetu sasa ni kuelimisha umma. Ndiyo maana kila kukicha tunajaribu kupata dakika kadhaa kuiambia dunia kuwa tunaweza. Tunajua makampuni makubwa duniani, taasisi kubwa duniani zinawekeza madola mengi sana kuwapa semina madaktari, kuwapa miongozo, kuwapa misaada ili waendane na kile walichokitengeneza. Sisi hatuna nguvu ya kiuchumi, lakini tuna nguvu ya akili na tuna nguvu ya Mungu. Ndio silaha mbili muhimu. Silaha ya kwanza ni Mwenyezi Mungu, silaha ya pili ni nguvu ya fikra. Ndiyo inatupa ushindi kutokana na changamoto. Kuna baadhi ya watu kutokana na uelewa wanashindwa kutumia fursa vizuri ya kupigania afya yao kwa sababu tu uwezo wa kutafakari ni mdogo. Anakula karanga miaka yote, ataona uvivu kula dawa miezi miwili au mitatu. Ni kwa sababu uwezo wake wa kutafakari au kujua anachokula kina faida gani katika mwili, namna gani anaondoa changamoto, imekuwa ni ngumu. Anakata tamaa mapema zaidi. Naamini kila kukicha tunavyoonyesha ushahidi, tunazidi kuhamasisha wahusika ili waendelee kunufaika na kupigania afya yao. Ni ngumu zaidi ukiwa unatambulika kuwa una mistari miwili ukapata fursa Na mwenza wako kwa ukaribu zaidi. Kwenye watu 90 unaweza ukapata watu wawili watatu, watu wote wanawakimbia watu ambao tayari wameathirika. Leo tu nilikuwa naongea na mtu kutoka katika kisiwa cha Zanzibar, anasema anaamini kuambukizwa kwake kumetokana na mtu mwenye VVU aliyompuliza wakati ameingiwa na kitu jichoni. Inawezekana ikawa ndivyo na inawezekana isiwe ndivyo. Wajibu sio kujua mchawi ni yupi, wajibu ni kuondoa tatizo lililosababishwa na mchawi husika. Tayari tuna VVU katika mataifa mengi ya dunia. Wajibu ni kupambana na changamoto hiyo ili ikuondoke na maisha mengine yaendelee. Hilo ndio jambo zuri zaidi ambalo tunapigana nalo, tunakwenda sawa. Hoja huvunjwa kwa hoja, tafiti huvunjwa kwa tafiti, lakini hakuna anayesema. Ni kiongozi mmoja tu ambaye wa kiroho anaamini hakuna kufa, lakini baba yake kaisha kufa. Ukimtazama kama una upeo mzuri zaidi unamuelewa pasipo shaka yote ile, lakini hakuna asioamini. Watu wengi wanaamini kufa kupo. Ndiyo maana tuna mahospitali mazuri yenye vifaa tiba vizuri, lakini watu kila kukicha wanafariki. Tunajiuliza, wale madaktari wanakuwa si wa kweli? Sio hivyo. Wale madaktari wanakuwa ni matapeli? Sio hivyo. Wale madaktari inakuwaje? Lakini lazima ufahamu kuna taaluma na kuna nguvu ya Mungu. Taaluma ni kitu kingine, nguvu ya Mungu ni kitu kingine, wakati wa kuishi duniani ni kitu kingine. Safari ya maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa safari ya maisha ni pale unapofikia wakati wako wa kuondoka duniani umekamilika, ndiyo mwisho wa maisha yako. Kwa hiyo hata sisi kuna wale tutakaowatibu wakapona, kuna wale watokata tamaa, kuna wale tutaendelea nao. Kama mzungumzaji wangu mmoja ambaye nilimpa jina namba 3, ni namna gani anavyopambania afya yake kwa kuwa karibu na T.R.Msigwa na kumuuliza kila hatua ili afikie katika lengo ambalo sasa yeye anakusudia au anatarajia kuondokana na changamoto ya karanga. Nilimsikia kijana mmoja mpiganaji katika masuala ya ulinzi anasema kinachomuuma yeye kuwa positive, maana yake akigundulika kozi kwenda ni ngumu kutokana na hali yake. Kama anahitajika endelee kupata kozi kidogo, kutakuwa kuna changamoto. Hata kupata safari kutakuwa kuna changamoto, kwa sababu watu hawataki kuona ndani ya taifa lao kuna mtu mgonjwa. Taifa fulani zamani, wakati tunakwenda katika mataifa hayo ya falme za Kiarabu, ukienda lazima wakupime kutambua kama wewe ni positive au negative. Lakini sasa raia wao ni wengi. Nchi moja niliwahi kupita kesi zaidi ya 20,000 za watu walioambukiza kwenye ndoa, na hili niliwahi kulikuta Zanzibar. Ndio kujua kuwa hata wanawake wanavua pweza. Nilikuta hilo Zanzibar wakati nafanya tafiti ya kuwatembelea watu wanaoishi huko mbali kabisa, karibia na bahari, nje ya mji wa Zanzibar. Anakwambia wakina mama wale, ukienda YouTube utaona video yangu na wao tukizungumza, walinikaribisha kuwatembelea. Wanasema ni ngumu kumkatalia mumeo ambaye ametoka kwenda kuvua miezi 6 hujamuona, na wewe umehangaika kufanya vibarua na kuvua pweza na kadhalika kutafuta chakula, kaja vizuri, unapataje wazo la kumwambia tukapime afya zetu? Na ukikataa hivyo, kavaa suti, yuko vizuri, ataoa mwingine ambaye hasubiri kumwambia tucheki afya yako. Haya niliyakuta Nungwi, Zanzibar, wakati nawatembelea wakina mama wanaoishi katika mazingira sio rafiki katika taifa la ndugu zetu wa Zanzibar. Wakati napita Nungwi kwenye nyumba zile, nikayakuta haya, na tukaongea mengi na ndugu zetu hawa, tukajua njaa inaweza ikawa ni sababu ya kushindwa kudhibiti hisia zako na hatimaye ukapata maambukizi pasipo kujua kuwa Udhaifu uliokuwa nao, uelewa uliokuwa nao umekufanya upate kitu ambacho kitakunyima furaha katika maisha yako yote. Hatukukurupuka tu, tulifanya uchunguzi wa kina kwa kipindi kirefu mno kwenye mikoa mingi na nchi nyingi, ndio tukasema sasa tunaweza. Na sijapata challenge yoyote. Nakutana na maprofesa, ukiwasikiliza unaona aibu hata kumwita profesa, kwa sababu VVU ni kitu kiko wazi. Unachukua damu unaiweka, inakupa jawabu. Je, mtu huyu ni positive au negative? Hoja ni yule kijana wa Kizanzibari, rafiki yangu yule, ndio kidogo alitengeneza hoja au alichallenge kwa kutoa wagonjwa, na Wahindi mnajua wanavyojua hela, kwa kuwalipia, kwa kunikabidhi na mimi kumkabidhi wagonjwa wale kwa vipimo vya kabla na baada kwenye sekta yote. Na hii hata hawa watu wa ukimwi hapa bara walivyoniita, niliwapa karatasi ile ambayo tumepima watu 50, watu wote wakawa wako salama kwenye kuondoa viral load, kwa maana mzigo uliokuwa ndani ya damu na kuiacha damu kuwa salama zaidi. Ili tulilifanya, ndio maana labda wabambike kesi kwa lugha nyingine, si VVU. Kama ni ushahidi, hawana aibu ya kulisema hilo, kwa sababu kila hatua tuliwapa ushahidi wa kutosha juu ya jambo hilo. Hata tulivyopata wazo la kusema watu wanaondokana na virus, mashine ya viral load inasema zero, kwa maana haitambui kama damu ya muhusika ina virus, lakini bado copy inasema, memory inasema mtu huyu bado ni positive, au zile antibody bado zipo zinaonyesha kama mtu huyu ameambukizwa. Tuliwaza ni namna gani tunaondoa wingu lililokuwa ndani ya damu ili damu ile kupitia kipimo hicho iendelee kushuka kushuka, hatimaye inakuwa wiki, hatimaye inaondoka. Ikiondoka, unasemaje hakuna dawa kama sio uzuzu? Unasemaje hakuna dawa kama sio bazazi? Unasemaje kama hakuna dawa kama sio kibaraka? Unasemaje kama hakuna dawa kama hujapata uhuru wa kiakili? Ukiwa uko madhubuti lazima ukubaliane, ila unaweza ukamchukia Msigwa kwa sababu Msigwa sio mahaba yako. Humpendi tu Msigwa kwa sababu sio mtu wa imani yako au sio mtu ukatoka mkoa wako, lakini kwa sababu ya chuki yako binafsi tu. Mimi niliwahi kwenda Mbingu wakati tunaanzisha pale tafiti Morogoro, sehemu moja inaitwa Kibaoni, tulienea sehemu yote kupitia redio Pambazuko. Lakini mtu mmoja Mbingu pale anasema, mimi namchukia Msigwa sana, nimekwenda mara mbili kuzungumza naye. Kwanza, Msigwa unamjua? Akasema namsikia. Nikamwambia Msigwa ndo mimi. Hawa wanaosambaza 4A9 ni vijana wangu. Walikukosea nini? Msigwa akakukosea nini? Basi mimi nakuchukia tu. Sasa hatuwezi kuzuia mahaba ya namna hiyo. Mtu mahaba yake ni kumchukia mtu, hatuna jinsi ya namna hiyo. Lakini kiuhalisia, tembelea YouTube, ni mwehu peke yake anaweza akalipinga hilo. Lakini nafasi iko wazi. Kama una uwezo wa kutengeneza hoja, una uwezo wa kufanya tafiti. Shida ilikuja sehemu moja tu, na mtu madhubuti hakubaliani na jambo hilo. Chizi peke yake atakubaliana na jambo hilo. Na mimi nikawapa mfano wazi. Sisi ndio wasomi, nisikilize vizuri. Sisi ndio wasomi wanavyojiita hawa. Tunataka utueleze mti wako unafanyaje, alafu sisi tuufanyie utafiti. Nikamwambia mwendawazimu peke yake ndio anaweza akakubaliana na jambo hilo. Unaona aibu kusema nifundishe. Unajivika koti lisiokuwa lako kwa kujiita mtaalamu na mwanasayansi kwa kitu usiokijua, ili upewe maelekezo. Ndio kufumake taaluma ni kutoka sehemu A kwenda sehemu B. Anayejua anamwelekeza asiyojua. Nitakapokuelekeza maana yake mimi ni mwalimu wako, nimekufundisha uliokuwa hukijui na ukakijua. Sasa unapoleta lugha ya ujanja kuwa wewe ndio mwanasayansi ufanye kisayansi kitaalamu, utamueleza hayo kwa mtu ambaye mwenye uwezo finyu wa kutafakari, sio T.R. Msigwa. Niliwaambia wazi mbele ya macho yao, ni mwehu peke yake ndio atakubali mambo hayo. Basi endelea Msigwa, wewe endelea na yako na sisi tufanye yetu. Wasomi hawa ndio wako Afrika.
Unaona wanaweza wakaleta mapinduzi ya kiuchumi Afrika kama wasomi wana akili hizi? Ndiyo maana tumedumu na tatizo miaka 40, jawabu hakuna. Kwa nini kama koti halikuenei usilivui ukampa lenyemuenea? Watu wengi wanateuliwa hawana sifa na hawezi kufanya kazi. Niliona kwenye Facebook mtu mmoja anasema viongozi karibia 40 hawafanyi kazi. Muda gani uliwajua hawafanyi kazi? Kwa nini bado wapo? Na ulichukua hatua gani? Na uliwachaguaje kama hawana uwezo huo? Uliwapa muda wa majaribio gani ili ukaona ufanisi wao? Lakini kwa sababu tunakwenda kwa mihemko, ndio hapo tulipofika leo. Ukweli utabaki kuwa suluhisho ni 4A9. Upende ndo hivyo, uchukie ndo hivyo. Na kila kukicha inazidi kuingia katika mioyo ya Watanzania, inazidi kuingia katika mioyo ya watu wa nje wa Tanzania, kutokana na simu nyingi ninazopata kutoka katika mataifa makubwa duniani. Unajiuliza, kama mtu anakataa kutumia dawa kutoka katika taifa fulani ambalo limeendelea kiuchumi kwenye kila kitu, anaikataa dawa hiyo, je, dawa inayotolewa katika nchi kama Tanzania yenye maelezo mengi kuliko ufanisi? Hii ni changamoto ipo wazi sana. Lengo langu sio hilo, lengo langu ni kuelekeza kuwa suluhisho tunalo. Tunapambana na vibaraka wa kimagharibi wanaojali matumbo yao kuliko umma wa Tanzania, lakini naamini ushindi ni lazima. Ndiyo maana kila kukicha watu kutoka kila kona ya Afrika wanatamani Msigwa awe kwao ili wafanye kazi vizuri, na wanashangaa. Msifikiri hivyo, Tanzania tunakwenda vizuri sana. Ndiyo maana tunaipongeza Wizara ya Afya ya Tanzania kwa kuona wajibu wa kuthamini dawa za miti kwa kuzitambua na kumpa fursa muhusika ili aweze kuzitumia, achague ni dawa ipi atumie akiwa katika hospitali husika. Hiyo sio hatua ya kubeza hata kidogo, ni hatua madhubuti, na kila mwenye akili tamamu au mwenye matumizi sahihi ana wajibu kupongeza jitihada za wizara husika. Naamini kila kukicha watu wanazidi kufunguka kichwa na kuchukua hatua madhubuti. Ndio njia pekee tunaotakiwa. Mimi sina shaka hata kama 4A9 haijawepo hospitali, najua tu mgonjwa atamwambia mwenzake na mwenzake atamwambia mwenzake. Leo ofisi yetu sisi hatuna bango, lakini watu wanamiminika kila kukicha kwa sababu ya kile tunachokifanya kinadhihirika wazi. Presha ile inawafanya watu wenye kufanya kazi kama yetu waendelee kutengeneza uadui na chuki, kwa sababu watu ni wengi kwa Msigwa kuliko kwa watu wengine wote. Maana yake Msigwa ana suluhisho. Maana yake anachokiongea Msigwa, ukimsikiliza ukamtazama, unajua huyu anaongea kitu anachojua. Na ukitembelea ushuhuda wa watu wanaofanya mahojiano kila siku na T.R.Msigwa, lazima ukubali kuwa suluhisho liko kwa Msigwa. Ushauri wangu kwa watu wengine, usichoke, msichoke kujifunza. Ondoweni nafsi mbaya, tumieni fursa hiyo kujifunza kuliko kutumia fursa hiyo kuongeza roho mbaya katika safari ya maisha yenu. Mnajikwamisha wenyewe. Msigwa hapatikani kirahisi hivyo kama mnavyodhani. Kuendelea kumtafuta Msigwa ni sawasawa na kuweka kidole kwenye jicho la simba, hautobaki salama. Ukiwa na nguvu ya nyuklia hutobaki salama, ukiwa huna nguvu ya nyuklia hutobaki salama. Usifikiri Msigwa ndio hivi unavyomuona wewe. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Wakati wako Mtanzania na usiokuwa Mtanzania kuondokana na changamoto ya sukari. Wakati nafanya ibada likanijia wazo, jina la product mpya ambayo nitaitambulisha muda si mrefu, nitaipa jina Msigwa, kulifanya jina la Msigwa liendelee kuwa maarufu duniani katika karne yote hiyo inayoendelea.
Kutokana na uwezo wa kuondoa sukari kwenye damu, kulifanya kongosho liwe madhubuti, kinga ziendelee kuwa madhubuti na mtu aondokane kabisa na tatizo hilo, tena kwa muda mfupi mno. Tulikuwa tunaongeza mfumo wa kinga, magonjwa yanayosababishwa na sukari yanaondoka, unakuwa uko madhubuti, sukari inarudi katika kiwango chake. Tukaona hapana, ni nini tufanye ili iondoke kabisa? Hatukatai mawazo ya watu kusema kongosho likishapoteza mwelekeo haliwezi kuzalisha ndio limekufa. Haya ni mawazo yenu. Ushauri wangu kwenu, msiwe wavivu wa kutafakari, endeleeni kujifunza. Wenzetu wa kimataifa au mataifa mengine ya kimagharibi, kila kukicha wanajaribu kutafuta kitu kitachofanya taifa lao liwe bora zaidi kwenye upande wa teknolojia. Lakini tatizo la Afrika ni kumuona nani ana kipaji, tumbambikie kesi au tumkwamishe asifikie malengo. Hawa ndio Waafrika walivyo. Ukiwajua hutopata tabu namna ya kuishi nao. Ndiyo maana tunakwenda vizuri, tunamuona kila anayetaka kutuvamia, lakini anashindwa na Mungu hawezi kumpa nafasi hiyo, kwa sababu dhamira yetu, lengo letu ni kuwasaidia ndugu zetu ambao wamechoka kula karanga, wamechoka kula madawa. Mtu anakuambia wazi, wanakuja mabinti wadogo wanalia mbele yangu, anaamua kukutana na mtu bila kumwambia yeye ni positive. Anakuambia Msigwa, anachanganyikiwa na mwaka mzima sina mtu, maisha yangu ananisaidia nani? Taaluma aliyokuwa nayo kasoma, mzazi wake kawekeza mpaka kalipata hilo likofia la degree liko kwenye picha, lakini kazi hana, na elimu aliyokuwa nayo hawezi kuigeuza ikawa ni moja ya ajira yake au kumshika mkono mwenzake. Imebakia historia, kaweka kofia ya degree katika ukuta wake. Naamini tumeweza na tunaendelea kuweza. Wajibu wako ni kunitafuta kupitia 0752819047. Ndio njia pekee itakufanya uwe salama na ufurahie maisha yako. Unaosumbuliwa na maradhi mbalimbali, unangoja nini? Kama huna taarifa, tembelea mitandao ya kijamii. Lakini tunajifunza ni namna gani tutawafikia watu wa mikoa mingine kupitia njia nyingine ili wapate taarifa, ili waondokane na changamoto zinazowakabili. Leo dunia inaingia kwenye migogoro mingi sana, wakubwa duniani wanapigana. Kama tulidhani tutaendelea kusaidiwa na wakubwa hao, ni uvivu wa kufikiri wa viongozi wengi katika bara la Afrika. Ni wajibu wa kupanua wigo wa kufanya kazi kwa ufanisi ili kuwa na chakula cha kutosha, kuwa na madawa ya kutosha, kuweza kutatua changamoto zitakazojitokeza ndani ya mataifa husika ya Afrika ili Afrika kuwa salama. Afrika ni shoka, linaweza kuangusha mti wote mkubwa kama tutajitambua na hatutokuwa vibaraka wa kimagharibi. Kinachoikwamisha Afrika ni kuendelea kutegemea watu wenye kutoa misaada kwa malengo maalum. Namaliza kwa kutoa mfano wa mwisho katika taifa la Iran. Nimekuwa nikilizungumza hili sana katika mazungumzo yangu. Ndugu zetu hawa wa taifa la Irani walipopata tatizo la korona, wakubwa wanaojiita wakubwa wa dunia walitaka kuwasaidia, lakini kiongozi wa kiroho wa taifa hilo akasimama imara. Hawakutaka kutegemea msaada kutoka nje, na hoja ilikuwa ni moja tu. Kiongozi wa dini alizungumza madhubuti, ni mwendawazimu peke yake anaopokea msaada asioujua. Mtu mwenye akili timamu hutumia maarifa yake alikuwa nacho na kutatua changamoto zake. Lakini wavivu wa kufikiri walikimbilia kuomba na kutegemea misaada kutoka nje. Lakini vijana wa Kiirani wametengeneza dawa, wametengeneza chanjo na wamemchanja kiongozi wao katika taifa lao iliyotengenezwa na Wairani wenyewe. Umepokea msaada kutoka nje, una wataalamu wa kujua msaada ule, unawezaje kujua kama ni kitu chenye faida kwa muda wa miaka 10 ijayo ndani ya Watanzania?
Cha ajabu, anaweza akijitokeza bazazi anaitwa profesa akwambia hichi hakina shaka. Kama una elimu ya kujua hichi hakina shaka, umeshindwaje kutengeneza chako? Ni lazima uwe na uwezo mpana wa kutafakari ili ujue unachofanya na ufanye unachojua. Ni wakati mwingine namshukuru Mungu kwa kunijalia kuyasema haya. Nikwambie ndugu yangu unaojipanga kunivurugia, jipange kujinasua kutoka hapo ulipo uende mbele zaidi. Ndio njia pekee inaweza ikakusaidia. Usiwe ni miongoni mwa kuharibu ndoto za watu au maisha ya watu. Uwe miongoni mwa watu unaosaidia watu katika dunia. Ndio njia pekee itakufanya uishi kwa amani. Unaweza ukawa unadhuru watu, lakini nafsi yako haina amani kutokana na yale unayoyafanya. Wagonjwa wa sukari, endeleeni kufurahi. Wagonjwa wa VVU, endeleeni kutabasamu. Jawabu linakaribia, kwa maana kila kona litafika. Ndiyo maana ya kusema linakaribia. Jawabu tunalo, lakini lazima utambue, hutopendwa na wote, hutokubalika na wote, lakini lazima ujue namba kwa T.R.Msigwa inazidi kupanda. Watu kwa kuelewa tunachofanya ni nini. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.